Mtu si mtu, jini si msukule. Hivi mapenzi gani kupigana kama shule? Asojua thamani kinyago cha mpapule. Thamani kinyago cha mpapule. Asojua thamani kinyago cha mpapule.
Bwana mzee, tumeshauriana wasanii wako na vitu hatuvitaki.
Kinyago.
Hapo.
Yes, hello, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea fresh kabisa. Hope weekend yako ilienda safi kama ambavyo weekend yangu ilikuwa poa kabisa. Lakini kwa wewe ambaye weekend yako ilikuwa mbaya, basi pole sana. Karibu niweze kukupatia yale mastori yaliyo trend kwenye mitandao ya kijamii. And of course mimi naitwa Jen Viva, niko hapa kwa ajili ya kumake sure unapata kile ambacho unastahili ukipata, kwa maana ya kila update ambayo inatokea kwenye mitandao ya kijamii basi nakupatia hapa hapa. Na hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo ni video ya ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa pamoja na Barnaba pamoja na D-Voice pamoja na Mbosso Khan Mshedede wakiwa studio katika kipindi kile ambacho ilikuwa ni maandalizi ya wimbo wao ama kolabo yao kati ya Diamond Platnumz pamoja na Barnaba, kwa maana kwamba Barnaba Classic ndo alimshirikisha Diamond Platnumz kwenye hiyo kolabo, kwenye huo wimbo ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Salama. Of course ni bonge moja la ngoma, ni ngoma ambayo imefanya vizuri kwa sasa hivi, tangu mpaka sasa hivi iko na mwezi mmoja kule tangu itoke kule YouTube, na audio iko na views takriban 2.6 million, kwa maana kwamba audio tangu uweze kutoka sasa hivi ikiwa na mwezi mmoja na imetazamwa na zaidi ya watu milioni 2.6 kwenye upande wa YouTube. Lakini kwenye upande wa video, ngoma hiyo iko na views takriban 4.7, kwa maana ya kwamba milioni 4.7 watazamaji ambao wametoka kuitazama hiyo video ya Salama. Of course ni ngoma fulani hivi kali sana ambayo imefanya vizuri, na hiyo inakuwa sio mara ya kwanza Diamond Platnumz pamoja na Barnaba kuweza kufanya ngoma. Na kukumbusha tu kwamba walishawahi kukaa kwenye LSD, Love Sound Different, ni album ya Barnaba Classic miaka hiyo michache iliyopita huko nyuma, na akafanikiwa kutoa na ngoma fulani hivi moja ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Hadithi. Of course na yenyewe ni ngoma fulani hivi ambayo ilifanya vizuri, na mpaka sasa hivi kwenye hii ngoma ya Salama pia ni ngoma ambayo pia pengine inatarajiwa kufanya vizuri sana, hasa kwa hizo records ambazo nimekutolea hapo, kwa maana ya viewers ambao wameitazama hiyo video kwenye upande wa YouTube. Na of course kama ambavyo umetazama hapo, ni baadhi ya vipande ambavyo umetoka kuvisikiliza hapo, ni vipande fulani hivi ambavyo vinaonekana kwenye ngoma ya Salama yenyewe ambayo tayari imeshatoka havikuwepo. And of course ni baadhi ya vipande ambavyo ni vipya kabisa kwenye ngoma hiyo. Na kupitia ukurasa wa Instagram, Barnaba Classic ameweza kushare na sisi video hiyo, kwa maana ya behind the scene, kile ambacho sisi hatukufanikiwa kukiona mpaka tumekuja tu kuiona video tayari, na of course na nyimbo tayari audio imeshatoka na mambo mengine yameendelea. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Barnaba Classic aliweza kushare hiyo video clip na kisha akaandika kwamba Big Soso to my G Lion Diamond Platnumz was amazing energy and the super kabisa. Msichojua X aliwekewa mapande mengi sana. I say kichambo kilikuwa kikubwa sana, sema tukabidi tufuate protocol na timeline ya wimbo. Yaani wimbo ungekuwa unachukua dakika zaidi ya 3 kwenda mbele, basi tungemaliza verse la Mzee Simba. Sasa nakwambia kama angemaliza hiyo verse ambayo umetoka kuisikiliza hapo, kwa maana ya verse ya Diamond Platnumz, basi wimbo ama audio ingechukua takribani dakika 3, ambapo kwa mpango wao kama wasanii wanaona kama imevuka timeline ya hiyo ya ngoma, kawaida ya ngoma kwa mujibu wake Barnaba Classic. So hivyo ni vipande ambavyo nimekuwekea hapo, vipande vya wimbo wa Salama ambavyo ilikuwa ni session ama verse ya Diamond Platnumz akitupia kwenye ngoma hiyo ambayo ameshirikishwa na Barnaba Classic kutokea High Table Sound Music, ambapo yeye ndo CEO wa lebo hiyo. Mimi ni Jen Viva na hii ni Wabobezi TV. Cha msingi ni wewe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kuweza kupata taarifa. Cha msingi ni kutufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. YouTube tunapatikana kwa jina moja tu la Wabobezi TV, lakini pia kule Instagram tunapatikana kwa jina moja tu la Wabobezi TV. Fanya hivyo ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.